Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ebana, baada ya kuenea kwa taarifa kuwa mchezaji wa kimataifa Tanzania anayekipiga soka la kulipwa nchini Misri Shiza Ramadhan Kichuya kuwa sasa ameachana na timu yake ya NPPI ambayo alikuwa akichezea kwa mkopo na hivyo ametemwa na timu yake ya Pharco na kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kutafuta timu ya kuchezea nchini Tanzania. Shiza Ramadhan Kichuya anaweka wazi kila kitu juu ya suala hilo zima. Shiza Ramadhan Kichuya yeye alikwenda kucheza soka la kulipwa nchini Misri baada ya kusajiliwa na klabu ya Pharco ya mjini Alexandria ya ligi daraja la pili ambayo ilimtoa kwa mkopo NPPI inayoshiriki ligi kuu ya nchini humo Misri. Mkali huyo wa kona zinazozaa mabao alipata dili hilo ikiwa ni baada ya kuitumikia Simba Sports Club kwa misimu mitatu mfululizo akitokea Mtibwa Sugar ya Manungu mkoani Morogoro. Shiza Kichuya alipoingia katika ardhi ya Tanzania alikuwa akihusishwa kusajiliwa na timu mbalimbali ikiwemo Yanga, huku wengine wakidai kuwa amejiunga na Namungo FC kwa mkataba wa miaka miwili. Shiza Ramadhan Kichuya mwenyewe akiwa jijini Dar es Salaam alisema kuwa taarifa hizo zilizokuwa zikienezwa si za kweli, kwani yeye ni mchezaji wa Pharco aliyoingia nayo mkataba wa miaka 4. Nimeshangaa sana kusikia taarifa za kusajiliwa na timu za Bongo, mara natajiwa Namungo, mara Yanga na hata wengine kudai kuwa nimerejea Simba. Mimi bado ni mali ya Pharco, walinitoa kwa mkopo NPPI na nimerudi Tanzania kwa sababu msimu mpya wa ligi kuu ya Misri unaanza Oktoba na kumalizika Mei. Na Kichuya aliongeza kuwa nipo nyumbani kwangu Mabibo, naendelea na ratiba za mazoezi kama kawaida, kwani kuna muda na kwenda gym na wakati mwingine najichanganya na baadhi ya wachezaji wanaojiandaa na msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara, lakini hivi karibuni watu wasitegemee kuniona nikicheza katika ligi ya hapa nyumbani. Alimaliza kusema Shiza Ramadhan Kichuya. Shiza Kichuya alipohojiwa kuhusiana na usajili wa Simba Sports Club ambao ilikuwa ni timu yake ya zamani aliyochezea kwa msimu mitatu mfululizo kwa mafanikio makubwa, alisema tu kuwa nina uhakika Simba watakuwa mabingwa wa ligi mara ya tatu mfululizo kwa sababu wana kikosi kizuri na watapata mataji yote muhimu. Kama wasipokuwa na migogoro isiyokuwa na maana inaanzishwa na baadhi ya viongozi, msimu ujao ni wa faida kwa Simba. Nimezungumza na baadhi ya wachezaji waliopo, wanasifia sana viwango vya waliosajiliwa msimu huu, alisema Shiza Ramadhan Kichuya ambaye alihudhuria siku ya Simba Day na kujionea uwezo wa wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club, na sasa na yeye mwenyewe kusema kuwa ana uhakika sasa msimu huu Simba watabeba taji hilo la ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo. Basi huyo ni Shiza Ramadhan Kichuya anayechezea soka la kulipwa huko nchini Misri katika timu ya Pharco, na sasa akiwa anasubiria ligi yao huko nchini Misri iweze kuanza rasmi mwezi Oktoba. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.